Nimkaribishe chairman kaka yetu Mangungu, karibu sana.
Amani iwe juu yenu. Nashukuru sana kupata nafasi ya kusimama mbele yenu, lakini michezo siku zote imekuwa ikitumika ni chombo cha kuwaunganisha watu. Sasa baada ya kutokea msiba huu, nilipigiwa simu na mwenyekiti wa Yanga akaniambia, mimi niko safari nje ya nchi, lakini naomba ulizie siku ya maziko, mtujulishe ratiba, nitatuma mwakilishi. Kwa bahati nzuri amemtuma mdogo wangu pia ambaye ni makamu mwenyekiti. Sasa kwa kuwa ratiba haikutoa nafasi ya wao kuzungumza, naomba mliojumuika hapa mlizie katika nafasi yangu mimi kwa uchache nimpe na yeye aseme machache, lakini kabla sijampa yeye nafasi ya kusema, mtu wa kwanza kuzungumza ambaye aliwakilisha chama cha madaktari wa michezo, Dr. Mngazija, kwa bahati mbaya sana hakujitambulisha. Yeye ni daktari wa timu ya Yanga, na niwaambie kwa ushuhuda wangu mimi nimemfahamu marehemu kupitia kwa Dr. Mngazija ambaye mimi ni rafiki yangu sana. Sasa makamu mwenyekiti, usiende ukamhukumu kwa sababu ni rafiki yangu. Karibu sana.
Habari za mchana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Mwenyekiti, hatutamhukumu Dr. Mngazija sababu hata akiwa uwanjani kuonesha ni kwa namna gani madaktari hawa wanaweka utu mbele, huwa hawaangalii mchezaji gani amepata injury au wa timu gani, huwa wanawahi kwenda uwanjani kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza, na ndio wenzetu madaktari Mungu alivyowajalia. Na ndio maana Patrick ameeleza, kwa kweli tumeguswa sana. Lakini kwa niaba ya uongozi wa Young Africans Sports Club pamoja na wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga, tumeupokea msiba huu kwa uzito wake na tumeguswa kweli kweli. Ni msiba mzito, ni msiba mzito kwa jamii nzima ya wanamichezo, na sisi Yanga tunaungana na familia ya marehemu Yassin Justin Bakari Gembe, lakini pia tunaungana na familia yake nyingine ya Simba kuwapa pole sana, tukiwataka na kuwaomba Mungu awape subra. Tuendelee kumwombea ndugu yetu huko aendako, na tusimsahau katika dua, sala na maombi yetu. Mungu ampe pumziko la milele. Msiba mzito sana, poleni sana wafiwa. Asante sana.
Sawa, tunashukuru sana kwa kupata salamu za pole, na naomba utufikishie ujumbe wetu kwa mwenyekiti wa klabu yenu kwamba tumepokea salamu za pole na tunashukuru sana kwa uwakilishi, na ni kielelezo cha mahusiano mema katika michezo. Sasa ndugu zangu waombolezaji, kwenye masuala ya misiba kama hii hakuna ufundi wa kuzungumza, na wakati meneja wa timu anazungumza hapa, kwa kweli maelezo aliyoyatoa yote yana usahihi mkubwa sana, lakini kwa kuwa nimelazimika niseme na ni wajibu wangu, yupo kiongozi mkubwa. Mimi ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini yupo mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Simba ambao kwa structure yetu sisi yeye ndiyo kiongozi mkuu ambaye anasimamia, ndio custodian wa Simba. Kakaangu Adamu Mgoi, labda ungesimama kidogo watu waweze kutambua uwepo wako. Lakini pamoja na yeye kuwepo, wapo viongozi ambao ni wajumbe wa bodi, na mnaweza mkasimama kidogo ili watu waweze kutambua uwepo wenu. Lakini tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana wa ndugu yangu Bwana Swedi Nkwabi, mwenyekiti wa ambaye nimechukua nafasi kutoka kwake, labda ungesimama. Lakini kwa kuzingatia tu timu yetu inaundwa na wachezaji wengi, lakini tuna wachezaji zaidi ya 10 ambao wako kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ndio maana mnaona idadi ya wachezaji walioweza kuwawakilisha wenzao leo ni ndogo. Wenzetu walikwenda Uganda, kwa hiyo ratiba hii hawatoiwahi. Lakini tunaomba mpokee na muamini kwamba wote wamefikwa na msiba huu na wameguswa. Mambo matatu ambayo nilitaka niyawasilishe. La kwanza, maisha ya Dr. Gembe. Mchungaji Singano hapa amesema sana na akawa anaelezea kisa kilichotokea cha msiba ambao ulitokea jana kule Tanga. Jambo moja ambalo nililishika zaidi, yote nimeyashika, lakini moja nimelishika zaidi, kwamba tujiandae kwa ajili ya maisha baada ya uhai. Na kuliendea hilo akasema imarisha mahusiano yako na Mungu. Sasa njia ya mahusiano ya Mungu kwa uelewa wangu mimi mdogo ni tatu. Kwanza, fanya ibada, kumshukuru Mungu kwa kukujalia uhai ulionao au afya ulionao au hata kama una maradhi. Njia ya pili ni kujenga mahusiano na wanadamu wenzio. Huwezi ukamfikia Mungu bila kupitia kwa wanadamu wenzio. Unapozungumzia wema, lazima iwe umemfanyia mwanadamu mwenzio au kiumbe kingine chochote. Na la tatu, itendee haki dunia. Sisi wote hapa tumerisi hii dunia kutoka kwenye vizazi vyetu. Labda mimi nitamsema baba, baba atamsema babake na babake atamsema. Tumeenda hivyo, tumerisi hii dunia ikiwa katika hali nzuri. Sasa ili maisha yako yawe na mahusiano mazuri na Mungu, na sisi ambao tunaamini katika Uislamu wanasema kama huwezi kumshukuru mwanadamu mwenzio, hata Mungu huwezi kumshukuru. Huna sababu ya kugombana na mtu, huna sababu ya kumharibia mwenzio. Dr. Gembe aliwapenda sana wenziwe. Nikiwa nimekaa hapa, ndugu yangu Mlamu akawa ananikumbusha wakati wa janga hilo la corona linalozungumzwa, tulikumbana na hali ngumu sana Kongo, Nigeria na Misri. Kulikuwa na hali ngumu sana, lakini tunabishana, tunasema, dokta anasema sasa viongozi tunaomba nyinyi mkae pembeni, mimi niende nikaongee na wenzangu kitaalamu. Wanabishana, wanafikia maamuzi, timu inacheza, tunapata ushindi, na wale wote waliobaki huku nyumbani wanashangilia. Lakini haijawahi kusemwa hata siku moja mbele ya public kwamba jamani, mafanikio ya Simba yameletwa na Dr. Gembe. Tunashukuru sana familia, tunawashukuru sana ndugu zake wote. Dokta ametusaidia sana. Jambo moja ambalo katika yale matatu niliyosema niyazungumze, la pili, mwaka jana baada ya kuwa tumeingia kwenye hatua ya kushiriki mashindano ya kimataifa, hii ilikuwa ni pigo kwa timu yetu. Tulipokea mwongozo. Sasa sijui mwongozo huu uliandaliwa na hapa hapa au ilikuwaje, vikaletwa vigezo ambavyo vilikuwa vinalazimisha kuanzia makocha, benchi la ufundi na kadhalika wafikie vigezo fulani. Kalazimisha kuwaondoa baadhi makocha na yeye alikuwemo, ndio maana alipelekwa kwenda kwenye youth team. Na huu ulikuwa ni mwongozo wa kaka yetu hapa Dr. Amin Adam Mgoi, mwenyekiti wa bodi. Alisema bana, Vigezo hivyo vinaweza vikawa kwa zile timu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa, lakini Dr. Gembe ni muhimu aendelee kubaki kwenye timu yetu, na bodi wajumbe wote waliridhia, na tulikuwa kwenye majadiliano na yeye mwenyewe aridhie kwamba itakapofunguliwa hizo kozi aende Misri kwenda kusoma, lakini kwa bahati mbaya baada ya kuridhia muda hujafika na Mungu amepitisha hukumu yake. La mwisho niseme tu kwamba familia, mmesema tumewaunga mkono, tumeshirikiana na ninyi. Tuseme kwamba haya tuliyoyafanya sisi tunaamini hayajakidhi hata kidogo kwa kazi na jitihada aliyoifanya Dr. Gembe. Amefanya kazi kubwa sana, haina mfano. Na sisi tuseme tu kwamba tunakiri mbele yenu kwamba tuliobaki hai tutaendelea kukumbuka jitihada zake na tutashirikiana na familia yake kwa kadiri ya kiasi ambacho Mungu atatuwezesha. Na zaidi ya hapo, yale yote ambayo ni mazuri tuliyojifunza kutoka kwake tutayatumia kama ni sehemu ya kutujengea uimara wa kwenda huko. Umezungumza mchungaji, ukasema kwamba wakati ule ulikuwa uende kwenye timu ile ya Coast, I mean African Sports. Ukasema habari ya kina Thomas Lazaro, na mimi niseme tu kwamba mambo yale kwa sasa Simba hayapo, hayo mambo ya kwenda kuvunja vunja, lakini kama message ulikuwa unaipeleka upande mwingine ule, wameipokea. Sisi tunaangalia zaidi kwenye professionalism, kwa maana kwamba tunawekeza katika nyanja hizo na nini, kwa sababu mpira sasa hivi ni science. Kwa hiyo niwape pole familia. Nimemuona kaka yangu Kijazi hapa, natambua uwepo wako, lakini na wengine wote ambao umeweza kufikia hapa, na niwaambie tu kwamba familia ya mpira imepata pigo. Rais wa TFF alinipigia simu kutupa pole, na wengine wengi ambao si rahisi kuweza kuwataja wote kwenye bodi ya ligi, wanachama wote ambao tuko kwenye bodi ya ligi wametoa pole zao kwa sababu mchango mkubwa wa Dr. Gembe. Tuseme tu kwamba tutaendelea kuwa pamoja, tutashirikiana na sisi wote tujitahidi kuiga japo kiasi cha wema ambao mwenzetu ametangulia kufanya, na tunamuombea Mwenyezi Mungu ampokee kuwa miongoni mwa watu wema. Asanteni sana, poleni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.